Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa jina naitwa Shafii Shomari Pango, ni mhadhiri kutoka Jumuiya ya Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Nami nimefika katika studio zetu hizi kwa lengo la kuwataka Waislamu na kuwaambia nini kinakwenda kufanyika tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu katika ukumbi wa PTA pale katika viwanja vya maonyesho.
Kwa jina naitwa Hussein Ismail Feruzi, ni mhadhiri mkongwe katika tasnia hii ya dawa ya Kiislamu au dawa linganishi. Ni mmoja katika wahadhiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi UWAKTA. Sina mengi ya kuzungumza nanyi isipokuwa tu ni kwamba kinachokwenda kufanyika PTA au PTA tarehe 13 ni maagizo ya Allahu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuagiza sisi Waislamu tuwaite ahlal kitab.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Muhammad Bakonzi, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu kutokea taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania inayofahamika kwa kifupi UWAKTA. Ndugu katika imani, tuko hapa kwa lengo la kuhabarisha taarifa muhimu sana, taarifa ambayo imeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulitekeleza hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu kujadiliana na wale wasiokuwa Waislamu, hususan ahlal kitab. Kisema watu wa kitabu na maanisha Mayahudi na maanisha Manaswara au Wakristo katika lugha iliyozoeleka. Hawa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujadiliana nao. Maana yake hili kwetu sisi kujadiliana nao ni jambo la faradhi, na ikitokea katika umma wa Kiislamu kama kutakuwa hakuna watu ambao wanajadiliana nao hawa Manaswara au Mayahudi, basi maana yake sisi sote Waislamu wote tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, jambo hili ni jambo la hakika na ni jambo kubwa la kipekee kwa sababu limepangiliwa kivingine kabisa. Kwa hiyo si la kukosa, ndugu Muislamu, popote pale ulipo unafuatilia jambo hili, insha Allah ufike katika uwanja wa Sabasaba. Pale Sabasaba pana Sabasaba mbili. Mimi napenda kufafanua kidogo hapa. Kuna kituo kinaitwa Mbagala Sabasaba kwa daladala ambacho kipo Kipati karibu karibu na Mbagala mwisho, lakini kuna uwanja wa maonyesho ambao unaitwa uwanja wa Sabasaba maonyesho. Ule uwanja wa Sabasaba wa maonyesho, ndani yake kuna ukumbi unaitwa PTA. Hapo ndipo patakapofanyika jambo hili. Kwa hiyo bila kukosa, watukufu ndugu zangu, pana mjadala na Wakristo. Kwa hiyo patakuwa ni wahadhiri wenu wa Kiislamu ambao wamebobea katika mambo ya midahalo au mihadhara ya kulinganisha Biblia na Qur'ani. Na maudhui yatakayojadiliwa pale ni ukweli juu ya Pasaka. Hii ni mada muhimu sana kwa sababu kwanza, mwezi wa tatu ina maana watu wapo karibu karibu na sikukuu hiyo hiyo ya Pasaka. Na sisi Waislamu kutokana na kuto kufuatilia mambo ya dini yetu, mara nyingi sana huwa tunaenda na matangazo, tunaenda na kila jambo linalotokea. Tunakuwa na kauli mbiu kwamba tunawaunga mkono wafanyakazi wenzetu au marafiki zetu, jirani zetu, walimu wenzetu au wanafunzi wenzetu wana sikukuu yao. Kwa hiyo ikifika sikukuu ya Pasaka au ya Christmas, Waislamu wanaingia kwa saundi ya kwamba marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu.
Kwa hiyo ukiangalia kitabu kitukufu cha Qur'an, ukija ukiangalia kitabu nacho kitukufu cha Biblia, ka Injili, Zaburi, Isaya, Mwanzo, vitabu vyote hivi vinahimiza namna ya watu kukaa pamoja kujadiliana. Kwa nini tujadiliane? Tunajadiliana kwa sababu sote sisi tumeumbwa na Mungu mmoja. Katika sura ya pili aya 213 Mungu anasema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa katika dini moja ya Kiislamu, isipokuwa kukosekana kwa mitume kule kipindi kirefu, kuna watu wakajianzishia dini yao na wakaanzisha matabaka yao na wakaanzisha itikadi zao. Sasa kutokana na upotevu ambao umeingia na Mungu hawezi kushusha tena mitume, tunatakiwa sisi Waislamu sasa tuwalinganie wasiokuwa Waislamu, kuwaonyesha njia ya haki iko wapi.
Katika debate hii Tutakuwa na majadiliano makubwa na wachungaji, maaskofu pamoja na mapadri kutoka katika nchi tatu, kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini pia watakuwepo na wainjilisti mbalimbali. Katika debate ambayo tunakusudia kufanya debate kubwa, yawezekana kwa mwaka huu wa 22 hii itakuwa ni debate kubwa na ya kihistoria kabisa. Lakini debate hii imeweka mada moja muhimu sana. Nikisema mada muhimu katika Uislamu, shahada ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kwa maneno haya yanamfanya mtu awe Muislamu. Lakini pia katika Ukristo kuamini kwamba Bwana Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yao, wakiamini hivyo, huo ndio Ukristo. Na ndio maana Wakristo wote duniani watatofautiana katika kila kitu, lakini katika swala la kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, hiyo ndiyo shahada ya Ukristo. Kwa sababu hiyo basi tukaona kama Waislamu na Qur'ani inavyotuongoza sisi katika surati Nisa kwamba swala la kufa kwa Bwana Yesu kama Allah alivyosema, hakuuawa wala hakusulubiwa. Maana yake hii ni imani potofu kabisa.
Mali ni mtihani. Mungu anasema kala, koma, la yumbadhana, atatoswa, atatoswa fil hutama, katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, hutama ni nini? Mungu anasema naru dhahil muqada, moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa, allati tataliu ala alafida, maumivu yake yanapanda mpaka katika nyoyo. Innaha alaihim muswada, juu yake watu hao watakuwa wenye kufungiwa, fi amadin mumaddada, katika miguzo ya chuma mirefu mirefu. Kwa nini uende motoni hali ya kuwa pesa unazo na jambo ambalo litakufanya uende peponi lipo? Linakuja tarehe 13, linakuja tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu. Tupe pesa yako Muislam, andaa maandalizi yako ili tuweze kuwafundisha wasiokuwa Waislamu wajue ukweli kuhusu Pasaka. Kuna andiko katika Biblia, Yesu anasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Mimi nawatangulizia swali, wapi haya Mungu anasema Pasaka ni sikukuu ya Wakristo? Tunaomba Waislamu, namba zetu zinapita chini. Sitaki kumaliza utamu, nataka wewe utoe pesa yako tarehe 13 tukakuonyeshe namna utamu tulivyo. Si tuko sawa? Kulia tuna Qur'ani na hadithi, kushoto tuna Biblia na historia. Wewe ukija katika Qur'ani, si tunafungua hapa, tutakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina bismillahi 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukisema wewe unataka mambo ya Biblia, si tutaweka pembeni Qur'ani, tutafungua kushoto. Tukisema wewe dini yako, tutakuuliza dini gani, utataja. Si tunajua dini zote. Ukisema Msabato, tutakwambia dhehebu lako limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Kwa nini uzikose hizo raha kuwaambia wasiokuwa Waislamu? Tunaomba mchango wako Muislamu, unayejiweza na usiyejiweza, mwenye pesa nyingi, mwenye pesa kidogo. Ukisema nalipia ukumbi sawa, mi natoa maji sawa, mi natoa chakula sawa, namba zetu za simu zipo hapo. Tena taasisi yetu hii imesajiliwa, ukituma pesa yako utaona jina kabisa linatokea UWAKTA Tanzania. Tunaombeni Waislamu, tunawaomba tushirikiane katika kufanya kazi, hatumalizi uhondo. Weka akili yako tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu, siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 na kuendelea, tunakwenda kufundisha jamii duniani kote ukweli kuhusu Pasaka.
Ndugu zetu katika Adamu wao wamefanya kazi kubwa. Hivi ninavyozungumza, wale maaskofu wanatangaziana kwenye makanisa yao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo watamiminika kwa wingi sana. Kwa hiyo na mimi niwaombe kwa Waislamu tujitahidi kumiminika kwa wingi sana, na hata kama uko nje ya nchi, ikifika siku ya kuja, kama uwezo wa kuja unao, basi hakikisha pia na wewe unahudhuria katika shughuli hiyo. Lakini jambo la mwisho, shughuli yoyote ile ili iweze kuandaliwa inahitaji gharama. Hakuna shughuli ambayo haihitaji gharama. Kwa mfano, katika shughuli tunayoiandaa, kwanza tutahitaji kulipia ukumbi.
Ukumbi unahitaji fedha nyingi kwa sababu ukumbi unaingiza watu zaidi ya 6,000. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tutahitaji pia kuwa na maji ya kunywa. Lakini tatu, kuna wageni kama tulivyosema tumewaalika kutoka nje. Lakini pia tutahitaji kuwa na mabango kwa maana ya posters zitakayoandikwa mjini. Tutahitaji kuwa na magari yatakayofanya matangazo. Tutahitaji kuwa na vipeperushi ambavyo vitamwaga katika mji mzima. Kwa hiyo ukiangalia gharama ni kubwa sana ya kuliendea hili jambo. Na sisi kama wahadhiri wa Kiislamu hatuna fedha. Wadhamini wetu ni kina nani? Wadhamini wa hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe Muislamu ambaye unanisikiliza, uwe ndani ya nchi au uko nje ya nchi. Tambua kwamba wewe ndio mdhamini wa kutangaza kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na katika hili naomba nikwambie ndugu yangu katika imani kwamba unapotangaza kalma tukufu ya Allah, siku hiyo ikatokea watu wakasilimu, basi wewe utakuwa ni mtu wa mwanzo kuangaliwa ujira wako kabla pengine hata ya sisi tunaofikisha ujumbe. Kwa sababu gani? Kama wewe usingetuwezesha, shughuli hiyo isingeweza kufanyika. Kwa hiyo na wewe utahesabiwa ni miongoni mwa watu ambao wametangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utahesabiwa ni miongoni mwa watu ambao wamesilimisha watu. Ndugu yangu katika imani, popote ulipo ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, gharama nzima ya shughuli yetu inakwenda inahitaji milioni 15. Milioni 15 tunaweza tukasema ni pesa nyingi, lakini sio pesa nyingi katika jambo la ibada. Kama mtu anaweza kufanya ibada ya hija kwa sababu ni faradhi, anaweza kutumia hata zaidi ya milioni 10, 15 mtu mmoja. Sasa hizi ibada, unapofanya jambo la kiibada lolote, hata ingekuwa milioni 500, lakini kwa kuwa ni jambo la ibada, ibada haiwezi kulinganishwa na swala la fedha. Kwa hiyo milioni 15 ni pesa kidogo. Wako watu wanaandaa shughuli hizi, harusi tu peke yake wanatumia milioni 40, milioni 50, na wako Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni uwezo wa kipato. Ndugu yangu, kama una uwezo wewe mwenyewe, hebu chukua fursa, tupigie simu, tuambie, tudhamini wewe, sema mimi katika shughuli hii ninaichukua yote na idhamini mimi. Au una uwezo wa kutoa hata nusu ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Una uwezo wa kutoa robo ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Unaweza kutoa theluthi ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Siku zimebaki chache sana.
Ewe ndugu yangu, tunakuomba mchango wako kwa ajili ya kuliendeza hili jambo. Tafadhali, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, changia chochote ulichojaliwa. Namba za simu kama ni Tigo Pesa na M-Pesa, namba zipo hapo chini zinapita. Na kama vile vile unataka kuchangia kwa kupitia akaunti ya benki, namba yetu ya akaunti ya benki ipo pale, imesajiliwa kwa jina la UWAKTA Tanzania. Namba ya akaunti ya CRDB UWAKTA Tanzania. Namba ya Tigo Pesa jina ni UWAKTA Tanzania. Namba ya M-Pesa jina ni UWAKTA Tanzania. Ni namba za taasisi yetu. Kwa hiyo mchango wako mdogo ama mkubwa hauingii katika simu ya katibu wala simu ya pilingu au simu ya mwenyekiti au simu ya amiri, inaingia moja kwa moja katika taasisi yetu. Kwa hiyo wabillahi taufiki, ndugu zangu, Allah atufanyie wepesi na msituangushe katika kulifanikisha hili jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.